Gerson Msigwa, hivi karibuni ulifungia uchapishaji wa gazeti ama ulizuia uchapishaji wa gazeti la Raia Mwema kwa takriban siku 30 kwa kile ulichosema kuwa gazeti hilo kimekiuka kanuni za uandishi wa habari, na ukionyesha kichwa cha habari kilichosomeka Hamza wa CCM hatari, lakini vile vile ukaandika maumivu nyingine, maumivu 17. Bila shaka Bwana Gerson Msigwa, watu wengi mara baada ya kufungia gazeti hili, Gerson Msigwa, watu wengi wanaharakati wamekuja juu wakisema kwamba kufanya vile ni kuendelea kukandamiza uhuru wa habari hapa nchini, kwani itakumbukwa kwamba kuna gazeti ambalo liliandika mambo mbalimbali. Gazeti la Tanzanite liliandika vichwa vya habari ambavyo vilisomeka, mfano mkurugenzi wa Twaweza ni mwanachama halali wa Chadema, shoga hawachanganya Zitto na Maalim. Mara baada ya hili gazeti alikufungiwa bwana Gerson Msigwa, watu wakawa wanajiuliza kuna kosa gani gazeti la Raia Mwema kuandika Hamza wa CCM hatari, iyali picha za Hamza zilisambazwa akiwa amevaa nguo za Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile alikuwa akishiriki katika shughuli mbalimbali za Chama cha Mapinduzi. Bwana Gerson Msigwa,
Sasa mimi na kwanza hatufungii gazeti, tunasitisha leseni, ni kwa mujibu wa sheria. Nataka kuliweka sawa ili ujue leseni kwa siku 30, na ni kwa sababu lilikiuka sheria yetu ile ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 kifungu cha 52(1) A C D E kabisa, na pia likakiuka hiyo hiyo sheria kifungu cha 54(1).
ulisitisha leseni 30 ya 2000 ya habari ya vyombo vya habari.
Hivi vifungu vinakataza kuandika habari za uchochezi, vinakataza kuandika habari zinazozua taharuki, kwa sababu mambo hayo yanahatarisha usalama wa nchi.
Hamza wa CCM hatari.
Umeniuliza, subiri majibu. Kwa hivyo mimi nilisitisha leseni kwa mazingira hayo, na kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa sheria, tuliwataka wathibitishe. Sasa mimi ya gazeti jingine inawezekana wakati huo pengine walithibitisha hilo, sikuwa mimi sikuwepo wakati huo, inawezekana pengine walithibitisha kwa sababu ndio
Idara ya habari maelezo sio Msigwa, ile ni taasisi.
nasema inawezekana Tanzanite walithibitisha. Tuliwataka Raia Mwema wathibitishe Hamza baada ya CCM kulalamika, kwa sababu wenye chama chao wamekuja wamelalamika. Kwa nini sisi tuende tukahusishwe na habari ambayo inatuchafua? Tunataka huyu mtu aliyesema hivyo athibitishe. Tukawataka Raia Mwema wathibitishe wanaposema Hamza ni wa CCM, uthibitisho ni nini? Walishindwa.
Lakini Bwana Gerson Msigwa, tulishuhudia picha mbalimbali, video mbalimbali zikimuonyesha, hata video na hata watu wa Mbeya walisema kwamba alikuwa akichangia sana
Picha kwenye sheria unatakiwa utoe ushahidi usio na mashaka. Nikisema Odemba ni wa Star TV, natakiwa nitoe kitambulisho cha kazi cha Odemba au mkataba wa kazi wa Odemba na Star TV. Sio kwa sababu kavaa t-shirt imeandikwa Star TV then mimi nakwenda kuandika Odemba wa Star TV mwizi balaa. Unaichafua Star TV bila sababu. Nakumbuka Chama cha Mapinduzi ni chama kinachoongoza serikali, ni chama tawala. Kwa hiyo ukifanya, nenda kasome ile sheria ya defamation, tunasemaje? Tunasema
ili swala jambo liwe defamation, kwamba mtu even the third party kuvunja heshima ya mtu
kumvunjia. Sasa kaisome ile thamani
na ile kwamba kuvunja heshima.
subiri ni kujibu Odemba, uwe na uvumilivu wa kusikiza majibu. Thamani ya mtu kuvunjiwa heshima inategemea na thamani yako mwenyewe. Ushanifahamu? Yaani mimi siwezi kuwa na mimi pengine thamani yangu mimi labda pengine cheo changu, mamlaka nilionayo, mali nilizonazo. Mimi sio mwanasheria lakini najaribu kushare na wewe kukwambia. Kwa hiyo kama mimi niko hivi, wewe Odemba huna, Tukienda kwenye hiyo sheria, tukienda kudai kule mahakamani fidia, wewe huwezi kudai sawa na mimi, kwa sababu mimi nina kingi, wewe huna. Sasa Chama cha Mapinduzi kina dhamana ya serikali kwa sababu kimeshinda nchi, kimekwenda kuhusishwa na taarifa ambazo zina gharama kubwa kwake. Wakaja kulalamika, tukawataka Raia Mwema wathibitishe wanaposema Hamza ni wa CCM wana maana gani?
Mkurugenzi,
Maisha kutuonyesha picha. Picha. Sasa Watanzania wangapi wanavaa nguo za kijani?
Kitu ambacho wengi, unajua mimi vile vile nilikuwa nikifuatilia hata nikisoma hata comment, kitu ambacho hata wengi walikuwa wanahoji kwamba kosa liko wapi kutamka kwamba Hamza wa CCM hatari. Na ukiangalia
Na kama halikuhusu huwezi kuona kosa, kwa sababu si halikuhusu.
mkurugenzi, na ukiangalia aliwaua maaskari, watu walipoteza maisha pale. Ni mtu ambaye anataka kuua, ni mtu hatari.
Mimi huko sitaki kwenda. Mimi huko hiyo ni kazi ya polisi na uchunguzi wao.
Bwana
Mimi sina tatizo. Kama Raia Mwema wangeleta uthibitisho kwamba Hamza ni wa CCM, wasingepata adhabu. Mimi sisemi kama Hamza ni tatizo au sio tatizo, au tulichokuwa tumekitaka kutoka Raia Mwema ni uthibitisho kwamba huyu ni wa CCM. Wameshindwa. Sasa mimi nifanyeje?
Gazeti la Tanzanite iliyoandika haya mambo ya kusema shoga wachanganya Zitto na Maalim,
Ndio nasema hivi, hilo inawezekana walithibitisha.
walithibitisha kwamba hawa watu walikuwa ni mashoga.
Inawezekana hao walithibitisha. Nasema inawezekana walithibitisha.
Na pengine kama walithibitisha, idara ya habari maelezo ilichapishwa, ngoja nikuonyeshe, ninayo kwenye simu yangu hapa.
Na ndio maana hawakufungiwa. Hilo lilichapishwa lini? Basi sasa ukiona kwa muda huo lililochapishwa, ambao naamini sio muda ambao tumechukua hatua dhidi ya Raia Mwema. Ukiona namna hiyo, maana yake ni kwamba wakati huo idara yangu iliona Tanzania itaona kosa, pengine walitoa uthibitisho. Ninachosema sijui kama Odemba unanielewa. Ninachosema ni kwamba Raia Mwema wangeleta uthibitisho, hakuna tatizo, kuna shida gani? Lakini sasa sheria ile imewekwa pale ili isimamiwe. Unatakiwa uandike kitu kisicholeta uchochezi, kisicholeta taharuki. Umeleta taharuki, njoo sasa useme mimi sikusema taharuki, nimeandika hii kwa sababu ya hii na hii na hii.
Gerson Msigwa, haya yanaonekana kwa magazeti ambayo yanaonekana kama yanakinzana na serikali.
Sasa hayo maoni yako. Hayo ni maoni yako. Ukitangaza kwenye kipindi chako kwamba Msigwa jambazi, thibitisha kwamba Msigwa ni jambazi.
Na
Hukuthibitisha, umevunja sheria. Simple.
uthibitisho wa aina hiyo kwamba pengine nitaleta clip ya video wakionyesha,
Ehe, onesha vyovyote vile. Thibitisha.
na hicho ndicho mmesema kwamba waliwaletea.
Sio sisemi clip, unasemaje? Kwa mfano mimi umenikuta nafanya ujambazi, umerekodi nafanya ujambazi, ndicho unachodaiwa uthibitishe. Sasa hawa wameambiwa thibitisheni kwamba huyu mtu ni wa chama hiki. Wameshindwa.
Sheria ya huduma ya vyombo vya habari, Bwana Msigwa, ya mwaka 2016 inakupa mamlaka ama inampa mamlaka mkurugenzi wa idara ya habari maelezo kufungia chombo cha habari, kifungu cha 9B.
Kifungu cha 9B.
Wakati huo huo mkurugenzi wa habari maelezo ndiyo mlalamikaji.
Sio mnakuwaje mlalamika? Mimi of course unafahamu hii michakato, na ndio maana ukiangalia hiyo sheria mwishoni pale nakwambia kama hujaridhika unaweza kukata rufaa kwa waziri mwenye dhamana. Nadhani ni kifungu cha 10(1).
Hoja yangu ya msingi hapa mkurugenzi,
Kwa hivyo nachotaka kusema ni nini? Mimi nachukua hatua kulingana na sheria na mamlaka niliyopewa na sheria. Kama hujaridhika, unaona mimi ni mlalamikaji na mchukua hatua na nini na nini, unakwenda kwa waziri.
ndio unayetoa hukumu.
Ukiona kwa waziri hukutaka, unakwenda mahakamani. Ni taratibu tu.
Gerson Msigwa, nilichokuwa nataka kumaanisha hapa, wewe ni mwanahabari, kwa mtazamo wako, achilia mbali kwamba ingekuvaa viatu kwamba wewe ni ungekuwa mmiliki wa chombo cha habari ama mwanahabari na sio mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, huoni kwamba kuna haja ya kufanya marekebisho katika hili, mkurugenzi?
Nachosema sheria, kazi ya uandishi wa habari ni kazi inayotakiwa tufanye kwa uhuru, lakini duniani kote hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Umeniuliza sasa, sizungumzii hilo jambo, lakini nachosema sisi waandishi wa habari tutambue kwamba tunafanya kazi kwenye mazingira ambayo tunatakiwa tuzingatie sheria, law of the land. Lazima tuzizingatie. Wakati mwingine sisi waandishi wa habari tunajisahau, tunadhani tuko juu ya sheria, Na hili ndio tatizo letu sana sana sisi waandishi wa habari. Tunadhani tuko juu ya sheria. Hapana. Hicho kitu hakipo Odemba. Tukumbushane na tuambizane hili jambo, kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja. Na waandishi wa habari wasikie. Kwa tabia yetu ya kuvunja sheria tumesababisha uwekezaji kwenye sekta hii kuwa na mashaka makubwa sana. Mwekezaji akiona waandishi wa habari hawa sasa hivi hawakawii kukusababishia kesi. Hasa mtu anakuja, mimi sitamtaja jina, nafahamu kuna mwekezaji hapa kaweka bilioni 80 kwenye vyombo vyake vya habari, kawekeza fedha zake, amekwenda amewekeza, afu Odemba unakuja kuvunja sheria kwa makusudi tu, chombo kinafungiwa, anapata hasara. Unategemea wawekezaji wengine wataendelea kuja?
Na sio tu kwamba yeye ndiye anayepata hasara, wafanyakazi wengi pale wanakosa ajira.
Watu wanakosa ajira. Wewe umeandika habari yako, umesababisha Star TV lote limeenda chini. Wafagiaji maskini hawajui habari ya habari zako, walinzi, wahasibu, madereva, wote wamekosa ajira.
Walinzi, madereva,
Lakini muhimu, huyu aliyekuja kuwekeza anapata hasara, anakata tamaa, na watu wengine. Na wewe mwenyewe hapo umetoka kuniuliza waandishi wa habari wanakosa kazi. Watapataje kazi kama wawekezaji tunawatisha kwa kuvunja sheria na kugombana na serikali? Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa lazima waandishi wa habari tufike mahali, nasema pamoja na mimi. Maana leo niko hapa mkurugenzi wa idara ya habari, kesho sitakuwepo.
Utarudi kufanya kazi yako ya uandishi wa habari.
Nitarudi kufanya kazi. Tukumbushane kuzingatia sheria. Tufanye kazi yetu kwa weledi, tuzingatie maadili, tuzingatie sheria za nchi. Vinginevyo tutakuwa mahodari wa kuleta vurumai, lakini tutaendelea kuwa wachakavu kwenye maisha. Kwa sababu uwekezaji hautavutia, vyombo vyetu vitakuwa mpeche mpeche.
Ya kujaribu kuzuia watu kuingia mahakamani, moja imetokana na kipigo cha jana. Ile kazi iliyofanyika jana
Mhm.
kwangu mimi, kwa maoni yangu kama wakili,
Ndio.
ile mbeleko imechanika, sioni wanabebekea wapi. Pata.
Ndio.
Hiyo hili jaribio la kuzuia watu kuingia mahakamani leo linatokana na kipigo cha jana, aibu ya jana. Hawataki. Jana wamevuliwa nguo. Wako, unanipata?
Ni kweli. Ndio.
Kisheria kwa mujibu wa sheria zetu za jinai, pale shahidi anapozungumza chini ya kiapo mahakamani, anapozungumza maneno tofauti na maneno aliyoyazungumza kituo cha polisi kwenye ile hati ya onyo, effect yake kisheria ni kwamba ushahidi wake wote unakuwa hauna thamani,
Basis. Ona nguvu wa.
unakuwa worthless.
Mhm.
Effect yake ni kumdiscredit shahidi na ushahidi wake completely.
Mm.
Sasa kumbukeni alichokisema Afande Kingai.
Mhm. Mhm. Ndio.
Hii kesi ya kina mwenyekiti ilianza kama kesi ya ugaidi na madawa.
Mhm.
Mnakumbuka?
Mhm. Ndio.
Mwaka jana ilikuwa ni kesi ya ugaidi na madawa ya kulevya. Waliongeza watu watatu nani tarehe ilikuwa tarehe 20 nafikiri ya Septemba.
Mhm.
Waliongeza watuhumiwa watatu ambao walidai wamewakamata na madawa ya kulevya, wakawachanganya
Mhm.
wa Chifu Hangaya na ya IGP Sirro.
Ehe.
Walipomuunganisha mwenyekiti wakafuta yale mashtaka ya madawa ya kulevya, wakawaachia wale ambao waliwaingiza kwa tuhuma za madawa. Kwa hiyo imebaki mahakamani kesi ya kula njama za ugaidi na yanayohusiana na ugaidi, madawa ambayo ilikuwepo mwanzoni. Sasa Kingai na wenzake, mapolisi wenzake, kwenye maelezo yake polisi, kwenye maelezo yake hakuna habari kukamata madawa.
Mhm. Mhm.
Ni habari ya nini? Ugaidi, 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 ugaidi. Leo jana amesema mahakamani kwamba tulikamata kete 83 za madawa ya Huyu ni RPC, kumbukeni, ni Regional Police Commander. Umekamata kete 83 za heroin. Hataki hawa watuhumiwa na hilo kosa kubwa. Makosa ya madawa ya kulevya mengine yana adhabu ya kifungo cha maisha, yaliyo ya chini. Leo hawa ambao mnawashtaki kwa ugaidi mliokamata kwa madawa ya kulevya ya kete 83, halafu kwenye maelezo polisi wala hujazungumza kuna watu mliwashtaki kwa madawa, halafu kwenye ushahidi unakuja unasema aha, tuliwakamata na madawa ya kulevya. Ya kulevya.
Na ushahidi kete, ndio, na hizo kete hata hatuzipati, hatuzioni.
Kete ripoti ya mkemia haipo, shtaka halipo. Unanifahamu? Shtaka lilikuwepo, mliliondoa.
Haieleweki.
Mliliondoa. Sasa kumbuka habari ya bastola.
Ndio.
Hati ya mashtaka inasema wamekamata bastola.
Ndio.
Jana Kingai amesema tulikamata bastola na risasi tatu. Hii kujikanganya huko, effect yake ni kufanya kutokuwa na thamani yoyote kisheria. Shahidi mwingine yeyote atakayekuja, mlikamata madawa, mlikamata risasi ngapi? Akimkanusha Kingai, akimuunga mkono Kingai, mbona haipo kwenye maelezo yenu mlioyatoa polisi, kwenye caution statement? Mbona kwenye either way, maneno ya jana ya Kingai muhimu sana kwa utetezi, kwa utetezi. Kwangu mimi kesi itafia hapo, pamoja na kwamba bado ni mapema sana kufanya nini, kusema, lakini
Kufanya
kwa hilo la jana, na nimeona kwenye re-examination hawajaligusa kabisa. Maana yake ni hapo hapo. Sasa ndio leo wameenda wameshauriana huko, wakaona watu wameingia na simu, watu walikuwa wana rekodi, mmeona jinsi in real time.
Sasa labda endelea, endelea, endelea.
Kwa kina Kingai na mapolisi wenzake. Sasa kuzuia watu ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba kesi kubwa kama ya jana haiwapati tena, na hii wameshindwa kwa sababu tulivyopata taarifa tu kelele ilikuwa kubwa sana, kama ambavyo mmeona mitandaoni tangu asubuhi, na ikafika hatua jaji
Ndio.